Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Asanteni ndugu mwenyekiti wa chama, ndugu naibu mwenyekiti wa chama chetu, viongozi meza kuu, itifaki naizingatia, ndugu wanachama wenzangu, viongozi wa mkoa, majimbo, matawi, mawakala, wapenzi, assalamu alaikum. Naitwa Hidaya Yusuf Ali. Nilikuwa mgombea wa kiti cha ubunge jimbo la Chwaka. Asanteni. Kwa ufupi nipo hapa kutoa ushuhuda ambao tumeshuhudia katika huo uchaguzi uliopita siku za karibuni, lakini kwa kweli aliyoyasema Mheshimiwa Hamis Malik ni hayo hayo kwa mkoa mzima, na nadhani kwa mikoa yote, na nadhani ni mpango wa Zanzibar nzima ilikuwa, kwa sababu ni hayo hayo. Ukienda mawakala wetu huku anatupigia simu, mimi nishatolewa. Uko Ndijani unaitwa Charawe, mimi nishatolewa. Upo Charawe uko Ngoroni unapigiwa simu, mimi nishatolewa. Tulikuwa kwa kweli tunakwenda mbio, jasho linatutoka, tutaabani roho zetu. Ukifika hawana la kusema, hawana sababu, hawana lolote la kujibu, mradi ni uhuni tu waliokuwa wenyewe wameupanga na walikuwa wameutekeleza huo mpango wao. Sasa lakini katika mimi sitakuwa na story refu kwa sababu Mheshimiwa Hamis ashaelezea mambo mengi ambayo yanafanana. Lakini kwa ufupi kidogo nitaelezea pale Chwaka tunafika, tushazunguka sana, washatuhangaisha, tushazunguka mara tunaitwa huku mara huku, tukafikia pale mwisho jimboni Chwaka. Kufika pale ndo pana umati wa mawakala wote wapo pale na kuhesabu kura tayari. Mheshimiwa, nilichokifanya nikauliza pana nini? Wakanijibu mawakala sote tumetolewa nje. Tunatizamana mimi na mgombea wangu wa uwakilishi Ramadhani Hassan na mgombea wangu wa udiwani. Tunafanya nini? Nikamwambia twendeni. Tuende, nikamwambia twendeni. Yaani tupo pale jimboni, tuende kwenye kituo cha kupiga kura skuli ya Chwaka. Nikamwambia twendeni tukaangalie. Tulipofika tukaingia, kufika wapo peke yao, wanaendelea na mambo yao. Sisi tukaingia, mawakala wote hawapo. Kuna chumba kimoja tu, nime confuse sijui kilikuwa namba ngapi kile. Kuna jamaa anaitwa Yusuf ndo alobakia peke yake huyo Yusuf, sijui ilitokea nini aka peke yake, lakini ni kama shuhuda tu. Wamekaa huko, yuko huku, mimi nachungulia ndo namuona watu CCM, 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 yeye yuko huku, huoni, haoni. Mimi nimetizama hivi, nikamtizama, akanitizama, akanifanyia hivi, nikamfanyia hivi, nikatoka zangu nikaenda chumba chengine. Kwenda chumba chengine kufika, nikamwambia mimi mgombea. Kwa hiyo PO ananijibu. Kwa hiyo nikamwambia nataka kuhesabu kura, niingie kwenye kuhesabu kura zangu nizione. Akaniambia sikuruhusu. Hapa huruhusiwi. Siruhusiwi eh. Nikamwambia kwa sheria gani ehe? Akaniambia mimi sikuruhusu kwa sababu mchakato wote ulikuwa hupo, kwa hiyo endeleeni. Anaambia wale maofisa yake, endeleeni, endeleeni, achaneni naye huyo. Nikatoka. Nikaenda room number 5. Nikaenda room number 5, nikaingia, wale wakakubali. Nikamwambia mimi mgombea na, kwa hiyo nikamwambia nataka nihesabu kura, karibu. Lakini sasa kwa vile walivyokuwa wamekaa wamejipanga hivi duara wote, huna pa kukaa. Kwa popote itabidi ukae pembeni uangalie huko wana wenyewe wanazipanga. Nikamwambia mnahesabu au mnafanya nini? Akaniambia sisi tunazipanga tu kwanza. Mimi nikatulia hivi kama mnazipanga haya. Mwisho naona anaandika hesabu. Nikamwambia mnahesabu vipi wakati mmeniambia mnazipanga hizi? Akaniambia kwani wewe unataka vipi? Nataka tuzihesabu kwa sababu mmesema mnazipanga. Kama unataka zihesabiwe haya. Mwenyezi Mungu alinipa nguvu, na Mwenyezi Mungu siku ile alikuwa CCM anawapaza. Siku ile walikuwa CCM wanapazwa. Kwa hiyo walikuwa hawana hila, lazima Mwenyezi Mungu alitutoa kule tuliko twende tukaone vile vituko vyao. Mwenyezi Mungu alinipa nguvu katika lile duara lao kubwa alolifanya, palikuwa pamebakia sehemu wazi, wameweka masanduku yao yale, nikayanyanyua nikayaweka upande, nikakaa pale katikati. Kura hizi hapa, mie hapa nimekaa kitako.
PO ananiangalia na wale watu wake wananiangalia. PO akatoa amri, hesabu, kwa sababu hawana la kufanya tena. Pale kura moja moja nikawa naishuhudia, naiona. Ikaanza hesabu. Kura za nani? Tukaanza kura za mbunge sasa akaanza. Nikahesabiwa zangu mie 1 2 3 zikafika something sijui 78, 75 kwa mpaka kama hivyo. Hizi hapa ndo zako. Nikamwambia okay. Nilijua kama hamna kitu kwa yale mambo yaliyokuwa tumeyaona. Sasa ilo rundo ilo la CCM hilo lijilima. Kura zao ndo washazipanga za CCM. Wakaanza wanahesabu 1 2 3, mmetulia sasa, lakini naona ndo nipo chini yao, sikupata, hawakuweza kuniondoa tena mie pale. Sasa nawaambia hivi, mbona nahisi kama kura sizo? Wewe unaonaje? Nikamwambia nahisi sizo. Endelea endelea, anamwambia yule PO, anamwambia ofisa yake endelea endelea. Sasa nkana najiuliza, hivi ndo nimechanganyikiwa au akili yangu nasema naota au vipi? Kwa sababu ninachokiona pale tofauti. Unaona? Hasa nikamwambia, mbona hizi kura naziona sizo? Wao wanaendelea. Mwenyezi Mungu alinipa nguvu tena, nikamnyakua ofisa karatasi ya kura nikaitizama. Kuitizama hawana la kufanya, nimeisoma kwa sauti wananisikia. Mgombea nani ile karatasi ya ugombea jimbo la Makunduchi, na mgombea wa CCM pale Wanu Hafidh Ameir, ndo tiki zimetiwa za Wanu Hafidh Ameir, anahesabiwa mbunge wa jimbo la Chwaka ambaye ni mwanamme. Sasa mimi kilichokuwa kinanipa akilini mwangu nasema hivi, mbona mgombea wa jimbo langu, mgombea mwenzangu ni mwanamme? Mbona huyu hizi karatasi naziona mgombea ni mwanamke? Halafu kila nikichungulia mbona mimi picha yangu sio? Kwa sababu mimi ile karatasi nilikuwa nao mfano mwenyewe nishajua imekaa vipi, mbona sivyo? Ndio ni Mwenyezi Mungu aliponipa ile nguvu ya kuinyakua ile karatasi, nikafuma ile aibu, fedheha, kashfa. Unaona? Sasa nikamwambia PO, nikamwambia simama, simamisha, simamisha, hamna kuhesabu, kura zote zitolewe, hizi sizo. Tena zimo nyingi, nimwambia nimekuoneni mnapozipanga na huku mshazihesabu zipo nyingi, zitoeni. Kauli iliyotoka pale mheshimiwa PO akajibu wa number, room number 5 akajibu, usitushughulishe sisi, hatuna muda huo, hesabu kura, akitaka asitake atajua mwenyewe, unaweza kaa hesabu, huwezi toka nje. Nikamwambia haiwezekani, siwezi kuhesabu kura hizi mimi. Nikaanza kuleta complain pale, nasikia askari njoo mtoe, naye anaitwa askari. Nikamwambia subiri, bila shida, bila askari, natii amri mimi bila shuruti. Nikanyanyuka nikatoka. Natoka na kule chumba chengine alikuwa diwani wangu wa wadi ya Chwaka, anakuja ananiambia, bi sister, kule nadhani hizi kura wamebadilisha, lakini kule chumba kile kule nadhani hawakuwahi kubadilisha, boksi lote kura zako, lakini wanazipiga mikasi, wako hivyo wanaziharibu, shwa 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 shwa, wanazipiga rongi kwa wagombea wengine, yani kura wanaziharibu. Akanambia twende. Tukatoka tukaenda. Kufika wanaendelea wale, mnafanya nini? Wakatoa ndo kauli zao ndo hivyo hivyo, hawana la kusema, hawana la kujibu. Yani mara hii CCM kama ndo tunacheza ule msoko, tunaambia CCM wameupa. Kama ni msokoni wao wameupa CCM mara hii. Kwa kweli Mungu amewafedhehesha, na mie naamini zile ni zile dua tulizokuwa tukiziomba, Mungu atuoneshe, awaoneshe. Mungu amesaidia zile dua, na tukaondoka pale. Nikawaita wenzangu, nikamwambia Rama njoo, mwakilishi wangu diwani, nikamwambia njoo. Wananiuliza tunafanya nini, kwa sababu wao wanaona mimi ndi ni kama najua ni mwenyeji pale, kwa sababu ni mara ya pili kugombea. Nikamwambia sikilizeni, hamna kitu hapa, hamna. Nikamwambia hamna uchaguzi, na hii itakuwa na hii kote, sio hapa tu, kwa sababu tangu tunakotoka mawakala wameanza kutolewa kabla ya kuhesabu kura. Kwa hiyo hii ni kote. Kwa hiyo tunafanya nini? Nikamwambia twende tu ni jimboni. Tukatoka tukaenda zetu jimboni. Tunatoka kama kawaida yao, CCM wamekaa mlangoni na sheha wanatucheka yani, lakini inshallah vicheko na furaha vitarudi, tutakuwa na furaha sisi. Sisi ndio tutakaobeba furaha na wao ndio watakaokuwa na majozi. Ni hayo niliyoshuhudia kwa ufupi. Asante sana.